Karibu sana kwenye channel ya DASAZA Media. Jina langu ni Tumaini Sekadodo. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like video hii, comment na usisahau kushare kwa wengine ili ujumbe huu uwafikie wengi zaidi. Katika ulimwengu wa soka, tunashuhudia nyakati za furaha zisizoelezeka, mabao ya dakika za mwisho, shangwe za mashabiki na nyota wanaoangaza kila jukwaa. Lakini leo hii tunakabiliwa na huzuni kubwa ya kuondokewa na mchezaji Diogo Jota, mshambuliaji wa Liverpool ya Uingereza, akiwa na umri wa miaka 28, pamoja na kaka yake mpendwa Andre Silva aliyekuwa akipiga Penafiel inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko nchini Ureno, aliyekuwa na umri wa miaka 25. Ni vigumu kuamini kuwa mchezaji aliyewahi kuwapa mashabiki furaha ya kipekee, aliyekuwa tegemeo la familia na ndoto ya kizazi kijacho, sasa ametutoka. Alikuwa ameoa hivi karibuni. Ni siku 10 tu zimepita tangu sherehe ya ndoa yake kufanyika. Baba wa watoto watatu na bado kijana mwenye maisha yaliyokuwa yanaendelea kupaa. Kifo chake ni ukumbusho wa ukweli mgumu kuwa maisha ni mafupi yasiyo na hakikisho. Katika kipindi hiki cha majonzi, tuomboleze kwa pamoja, tukililia pengo hili kwa heshima na upendo. Tukumbuke furaha aliyoileta, lakini zaidi ya yote, utu wake na roho yake ya kupambana. Mashabiki wa timu yoyote kokote walipo, tushikamane kama familia moja ya kandanda. Soka si tu mchezo, ni jamii, na katika jamii hii tunafarijiana, tunakumbatiana na tunasimama kwa ajili ya wale waliotuacha. Tumia kila siku kwa shukrani, kumbatia familia yako, fuatilia ndoto zako, samehe, penda, heshimu, kwa sababu hakuna aijuaye kesho. Kwa moyo wa dhati na upendo mkubwa, mashabiki wote tutamlilia, tutamkumbuka, lakini pia tutaendelea kwa ajili yake. Pumzika kwa amani Diogo na Andre. Moyo wa soka utawapenda daima. Wengine huondoka ghafla, lakini kumbukumbu zao hubaki kuishi mioyoni mwetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata update zetu zote kutoka hapa DASAZA Media. Mimi ni Tumaini Sekadodo.